Kabla sijaendelea, basi naomba nimshukuru Mungu. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa uwepo wako mahali hapa. Tumekuona Mungu wetu toka tumekuwepo hapa, na sasa Mfalme Mungu, ni wakati mwingine ambao tunaenda mezani kwako. Tunahitaji kula na kunywa. Mfalme Mungu, tuna kiu na njaa, na kusihi ukatumie kinywa hichi na ulimi huu ukaseme nasi ili tukayapokea yaliyo makusudi yako katika siku hii ya leo. Kwa utukufu wa jina lako Yesu naomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nitaomba uwe na mimi darasani kwa wakati huu tunapokwenda kuanza somo letu, na somo letu litaongelea kuhusu maisha. Napenda sana kuongelea kuhusu maisha kwa sababu ni zawadi pekee ambayo Mungu ametupa, na kama hakuna maisha manake hakuna chochote kinachoweza kuwepo. Kwa hiyo nikiongelea habari ya maisha, namuongelea Mungu ndani yako au ndani yangu. Sasa mara nyingi tunaishi maisha, lakini haya maisha tunayoyaishi wakati mwingine tunaishi bila kujua thamani ya maisha ambayo tunayo, na kukosa kujua thamani ya maisha tuliyokuwa nayo ni kujikosea haki uliopewa na Mungu wewe mwenyewe. Lakini pia ukimsababisha mtu mwingine asiyajue thamani ya maisha yake, pia ni kosa kubwa, kwa sababu uhalisia unatakiwa kwenye maisha yako uwe ni mmoja wa kusababisha mtu mmoja ajisikie au aione thamani ya maisha yake kupitia wewe. Haleluya. Na maisha, yani kuishi ni uungu unaosababisha tunaishi, sio kitu kingine chochote. Kitu chochote kilichokuwa hai kina uungu ndani yake. Kwa hiyo kitendo cha kuishi na kuwa na uungu ndani yake, ile thamani ya maisha au kuishi inakuwa ni ya kimungu, sio ya kibinadamu. Itakuja kuwa ya kibinadamu baadaye, lakini kwanza thamani ya kuishi ni ya kimungu mwenyewe. Na tunapotaka kwenda na maandiko, ninaomba twende kuangalia katika kitabu cha Mwanzo, sura ya pili, sura ya pili na mstari wa 7.
Neno la Bwana linasema, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Haleluya. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tunajifunza kuwa katika kitabu cha Mwanzo Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Lakini katika sura hii tunamwona Mungu anaingia kazini. Katika uumbaji wa sura ya kwanza, Mungu alitumia neno, alitumia uwezo wa neno, akatamka ikawa, akatamka ikawa. Vile vyote alivyovifanya au alivyomwandalia mwanadamu aje kutawala au kumiliki, alitumia neno. Lakini tunakuja kuona kwenye uumbaji wa mwanadamu hapa, uumbaji unabadilika, namna ya uumbaji inabadilika. Na katika sura hii maandiko yanasema Mungu akafanya mtu kwa mavumbi. Sasa kwa kawaida kwenye kufanya kwa mavumbi, tafsiri yangu kwenye maandiko haya namuona Mungu akifanya kazi ya uumbaji. Haleluya. Namuona Mungu anafanya kazi ya uumbaji, manake udongo unakusanywa, si ndio? Kwa hiyo ninaiona kazi ya kumuumba mwanadamu ni kazi ya mikono ya Mungu. Haleluya. Akauchukua udongo ambao maandiko yanasema kutoka kwenye mavumbi, na ndio maana tunasema tutarudi mavumbini. Kwa hiyo tumeumbwa kutoka mavumbini. Sasa namuona Mungu anaukusanya udongo na anamfinyanga mwanadamu. Maandiko yanasema sisi ni kazi ya mikono yake, si ndio? Kwa hiyo Mungu alishughulika na kumfinyanga mwanadamu. Lakini baada ya kumaliza kumfinyanga, hapa maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa maana hiyo tunaposema Mungu nitembelee, manake Mungu anatembea. Unaposema Mungu niangalie, manake Mungu anaona kwa sababu anayo macho, si una mfano wake? Mungu anasema, yani Mungu yuko hai. Kama wewe uko na uhai kutoka kwake, manake Mungu yuko na uhai, anaishi. Haleluya. Na ikiwa kama Mungu anaishi kama unavyoishi, yani kakufanya wewe kwa mfano wake, kuwa wewe ukiwa unaishi basi yeye anaishi zaidi ya unavyoishi wewe. Kwa hiyo una thamani, maisha yako, kuishi kwako kuna thamani ya peke yake sana ambayo inapaswa kuheshimiwa. Yani unaanza kuheshimu maisha yako mwenyewe kabla ya mtu mwingine hajakuheshimu. Haleluya. Unaanza kujipenda mwenyewe kabla mtu mwingine hajakupenda. Nataka nikwambie, hata kama wasipokupenda, kama unajipenda mwenyewe utabaki kuwa unajipenda tu. Yaani hata kama wakatae waseme mimi yule simpendi hata kumuona, wasipotaka kukuona, lakini wewe bado unajiona tu. Haleluya. Kwa sababu yeye aliyekuweka ndiye mwenye kujua thamani yako, na wewe una thamani kubwa, sio kwa wao au kwangu mimi, lakini thamani yako kubwa ni kwa yeye aliyekuweka, kukuumba kwa makusudi yake. Kwa hiyo maisha yako yana thamani ya peke yake sana mbele za Mungu, lakini kwako pia. Kwa hiyo ninachotaka utambue kuwa kuishi ni zawadi ya peke yake kuliko zawadi nyingine yoyote mtu ambayo anaweza kusema ninakuzawadia. Kwa hiyo tunahitaji sana kuyatunza maisha. Sijui kama niko na mtu darasani. Tunahitaji sana kuyatunza maisha. Na unajua wakati mwingine hatuyatendei haki maisha, na ndio maana unaweza kukuta kuwa maisha ni zawadi ya peke yake.
Kama unafanya vitu ambavyo ni tofauti juu ya maisha yako, pamoja na kuwa matumizi ya akili ni maamuzi yako. Nalipenda sana hili neno. Matumizi ya akili ni maamuzi yako. Kuna mtu ananielewa nikiongea hivi? Matumizi ya akili ni maamuzi yako. Unaweza kuamua kufanya chochote unachotaka kufanya juu ya maisha yako kwa sababu umeamua na akili zako. Yaani ukafanya vizuri au ukafanya vibaya. Lakini Mungu kutupa akili kwenye haya maisha, manake ametupa akili ili tupate kufikiri na kufanya yaliyo mema ya kumpendeza Mungu, lakini pia tukawapendeza, tukajipendeza, alafu tukawapendeza na wengine. Kwa hiyo kama maisha huyawekei thamani, manake kwanza hautajiwekea ile thamani yako, na ndio maana utakuta mtu mwingine kwa sababu haioni thamani yake, unamkuta nilikopitia sikujua thamani yangu, yani sikujua ule uumbaji wangu. Mimi nilijua uumbaji wangu Mungu kaniumba tu, halafu niishi, halafu nife, halafu basi. Lakini kumbe kuna makusudi halisi ya Mungu kwenye haya maisha unayoishi. Haleluya. Lakini mbali na makusudi ya Mungu kwenye haya maisha unayoishi, Mungu ana wewe mwenyewe una makusudi ya Mungu. Kuna makusudi ya Mungu, lakini wewe mwenyewe una makusudi, yani umebeba makusudi ya Mungu. Na ndio maana thamani yako halisi anayeijua sio baba wala sio mamako. Thamani yako halisi anayeijua ni yule aliyekuumba. Sijui kama mtu mmoja ananielewa. Thamani yako halisi anayeijua ni yule aliyekuumba. Lakini kwenye hii thamani ya maisha yako, kuwa yeye aliyekuumba ndiye anayejua zaidi, amekupa kitu ambacho ni lazima unajijua wewe ni nani. Haleluya. Mungu hajakuumba uwe kahaba, hajakuumba uwe mwizi. Na ndio maana ukisema uongo unajishtukia mwenyewe, kama hapa nimesema uongo, sijasema sawa, sijafanya vizuri. Ukisema chochote ambacho hakiko sawa sawa, ukiwaza vibaya tu ndani yako unaanza kujishtaki, hapa sijaenda sawa sawa. Ni kwa sababu sio asili yako. Asili yako halisi ni uungu, na Mungu hajawahi kuwa muongo. Mungu hajawahi kuwa kahaba. Mungu hajawahi kusema alafu asifanye. Mungu akisema ana huyo ndiye Mungu. Na amesema tumfanye mtu kwa mfano wetu, na ametupa. Ukiyasoma maandiko katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo, ukisoma katika sura ya 6 ile, nitaruka kidogo lakini nitarudi tena. Ukisoma katika sura ya 6 mstari wa 17, mmoja tu naomba usome pale.
Soma Mwanzo 6 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, natazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa.
Haleluya. Hapa kuna uharibifu ambao umetokana na mwanadamu. Watu wa Mungu, wanyama wakiharibu, wanyama hawaharibuki. Hivi hawaharibuki, hawaharibuki Kiswahili hicho? Hawakoseagi. Hawakosei, hawakoseagi. Kwa hiyo hii hawakoseagi sio Kiswahili. Okay. Basi nitaomba mnielewe tu vile Kiswahili changu cha Kigogo. Wanyama hawaharibuki. Wanyama hawakoseagi. Wanyama hawatawalagi.
Anayetawala na kumiliki ni mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ndiye anayeharibu, na ndio maana katika planet zote sisi ni watawala, tunatawala mpaka aliens. Aliens Kiswahili ni nini? Viumbe wasiopatikana dunia yetu, kwenye dunia yetu. Wakikutana na sisi kwenye anga zetu lazima tuwamiliki na kuwatawala. Uwezo wetu ni mkubwa kwa sababu una uwezo wa kiungu. Haleluya. Una uwezo wa kiungu. Kwa hiyo ni wewe ndiye unayetakiwa kuwa sababu. Yaani ukiona hakuna amani, tuseme sijui duniani kumechafuka, sio kwa sababu wanyama wamechafua, sio samaki wamechafua, ni sisi binadamu wenye akili tunaofikiri ndio tunaoharibu. Sasa unakuta nilivyokuwa najidanganya, napendaka kujipigia mfano kwa sababu simuonagi mwingine wa kumpigia mfano. Unakuta nilivyokuwa najidanganya kusema nikivuta bangi ndo nakuwa na akili sana. Kwa hiyo Mungu aliyeniumba kabla sijavuta bangi alinikosea. Nikinywa pombe naweza kuwa na uwezo wa kufikiri zaidi. Kwa hiyo Mungu aliyeniumba bila pombe alikuwa anakosea. Unauona kitu uongo fulani hapo, na unajijengea ukuta kabisa ya kuwa hapa mimi ni lazima nikabusti kwanza. Asubuhi tulikuwa tunatumia lugha ya kutoa loki, sijui kama mpaka inatumika mpaka sasa. Asubuhi ile alfajiri ile lazima niseme kwanza nikatoe loki ili ni activate akili, nifungulie akili ianze kufanya kazi ninavyofikiri. Lakini hii ni uongo kwa sababu ya uvivu wa kuitumia akili yangu. Nilianza kufikiria ni lazima niongeze kitu fulani. Kwenye uumbaji wa Mungu amekuumba ukiwa perfect, mkamilifu, mwenye utimilivu wa ajabu na wa peke yake sana, kiasi huhitaji kuongeza kitu au kupunguza kitu alichokupa Mungu kwenye maumbile. Haleluya. Ukiwa na nywele alafu ukakata kipara kama nilivyo hapa na mjomba wangu hapa, utakuta tumekuwa tofauti. Hapo nywele zikiota tunakuwa tofauti, lakini tumekata mapara tumekuwa. Kwa hiyo hapa kwa asili ya mapara unaweza kusema ile jamaa na para lake anapendeza kweli, lakini zikiweko nywele alizoniumba nazo Mungu kwa halisia, unakuta nina tofauti, halafu nina na sura inabadilika. Sijui kama unalielewa hiyo. Amina. Weidha kinamna fulani wakikuangalia ukiweka na ile midevu midevu ile, wanaweza kusema huyu jamaa mchafu, lakini kumbe sio uchafu, ndevu zako hizo. Haleluya. Kwa hiyo kwa namna ya kibinadamu unaweza ukafanya kitu ambacho unakiona kama ni halisia na ni sahihi, lakini kumbe hivi unajuaga wenzetu wale wamama wanaojichunaga ngozi, lakini namshukuru Mungu NICC haina mmoja anayejichuna ngozi. Haleluya. Hamna mtu artificial hata mmoja hapa. Kwa hiyo ninaongea na watu wenye akili timamu humu ndani. Haleluya. Yaani naongea na watu wenye akili zao za kiungu. Kwa hiyo naongea na watu wa Mungu walio timamu, naongelea habari ya thamani ya zawadi ya maisha au kuishi. Mwanadamu kama mwanadamu tunahitaji sana kuheshimu kuishi. Tunahitaji sana kuheshimu kuishi. Na kuheshimu kuishi, usianze kuheshimu anavyoishi mtu. Unahitaji sana kuanza na wewe unavyoishi. Haleluya. Hujaoga siku ngapi? Maswali yangu yanakuwa ya kijinga wakati mwingine. Hujaoga siku ngapi? Kwa nini unaoga kila siku? Sikia nikwambie, sio tu desturi. Yaani kuoga. Hebu tuanze kwa Galatia 5 pale.
Tuweze tu Galatia 5 tusome Galatia 5 tusome mstari wa 18 mpaka wa 23.
Galatia 5 mstari wa 18 mpaka 23. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama ilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hallelujah. Tumepata neno usafi, si umeliona eh? Kwa hiyo ukiwa mchafu, kitu cha kwanza unachoka. Ukiwa umevaa nguo chafu, alafu wewe umeoga, maana ile nguo itawasha. Haona inatokeaga mimi tu. Lazima itakuwasha. Lazima. Kwa hiyo usafi, yani sio unaoga kwa kutimiza wajibu au desturi yako, hapana. Usafi ni agizo. Kuna mtu yuko nami darasani? Usafi ni agizo halisi la kimungu. Na usipokuwa msafi, kwanza mimi mwenyewe nitakushangaa. Ukija unatoa kivurugundu hapa, hivi unafikiri utakaa na mtu? Ukinyanyua kikwaya kinapiga, unafikiri utakaa na mtu? Hukai na mtu. Kwa hiyo usafi kwanza, ukiwa msafi ngozi yako inapumua vizuri. Hapa naongelea maisha. Ngozi ikipumua vizuri inakuwa na afya, magonjwa hayatakuvaa kama yanavyokuvaa ukiwa mchafu. Mara mara unasikia baridi bila sababu. Mnaiona hiyo au simuioni? Yaani ukianza kuwa mchafu unaanza kujisikia, wakati mwingine unajisikia kama na kajibaridi fulani hivi. Yaani wewe jua hili lote hili, mimi natamani kuvua koti, wewe unatamani kuongezea koti lingine. Ni uchafu. Kwa hiyo tunapoongelea hii zawadi ya pekee sana, tunahitaji sana kuwa makini na zawadi ya pekee ya maisha. Mara nyingi mimi napendaga kusema kijana lazima ujipige songa. Yaani kijana mwenyewe kama kijana unahitaji sana kujiangalia. Yaani hata wasipokukubali, jikubali mwenyewe kuwa mimi hivi nilivyo ndo ndivyo nilivyo. Lakini sio mpaka aseme wow, kijana hicho kikoti chako kimependeza. Alafu wewe mwenyewe ukiangalia unaona hicho kikoti sijui kama kimenipendeza. Yaani umevaa mwenyewe alafu baadaye sijui kama nimependeza, sijui. Sasa umevaa kwa nini? Kwa hiyo umuhimu sana wa maisha ni kujipenda kwanza mwenyewe. Mimi najipenda mwenyewe kwanza alafu nakupenda wewe baadaye. Lakini sio nakupenda wewe alafu nijipende mwenyewe. Najipenda mwenyewe. Nikijikubali wewe hata ukinikataa kataa, lakini mimi najipenda mwenyewe. Hallelujah. Kwa hiyo tunapoongelea zawadi ya maisha unahitaji sana kuiangalia. Na zawadi ya maisha, watu wa Mungu, iko hivi. Hatujanyimwa kitu. Hatujanyimwa kitu. Sijui kama mtu anaelewa. Hatujanyimwa kitu chochote. Tumepewa kila kitu. Lakini pia baada ya kupewa sisi, tumepewa na wengine walioko pembeni yetu na chini yetu. Maisha ya wa chini yetu na pembeni yetu yanatuhitaji sisi. Kwa hiyo wewe ni sababu ya wengine. Sijui kuna mtu ananielewa. Yaani wewe ni sababu ya wengine. Kama kwenye timu, kwa mfano hapa kwenye praise team, Kanisa lote hatuwezi kuwa praise team. Kuna watu wanaokuja kusimama mbele wakatuwakilisha. Kwa hiyo wewe ni mwakilishi. Napenda kusema kila mtu na mtu wake. Yaani mimi wewe ni daraja langu na kijana wangu, na wewe ni daraja la mtu mwingine. Sasa kwenye maisha kuna hivi, ukiwa mimi nikiwa kama daraja lako, nikikupandia halafu nikasogea sehemu fulani, baadaye nakuja wewe ambaye umekuwa daraja langu, unaanza kusema yani yule bila mimi asingetoboa. Hapana. Yani Mungu kakuweka pale makusudi, nipande daraja halafu niende na mwingine, nikishakupanda daraja mwingine aje anipande daraja aende zake. Huu ndio mfumo wa kimungu kwenye maisha. Na usije hata siku moja ukasema yani yule kwa sababu ni mimi tu, yani kwa sababu nilikuwepo. Ni lazima ungekuwepo ili ifanyike. Sio umelazimishwa, lakini imelazimishwa uwepo ili kitu fulani kifanyike. Na kama sio mpango wa Mungu kwenye hayo maisha usingekuwepo. Lakini mpango wa Mungu ili ukamilike ni lazima uwepo ili kile kinachotakiwa kikamilishwe na Mungu kupitia wewe kikamilike. Na ndio maana tunamuona hata Yesu alikuja kwa ajili yetu wengi. Sasa mpaka leo tunaongelea kuwa tumekombolewa, tumethaminishwa. Wengine kama Shadrack hapa, sijui kama bila Yesu sijui ningekuwa nishafukiwa miaka mingapi iliyopita, zamani sana. Mzee Ngundi ungekuwa ushasahau. Lakini thamani ya maisha yangu halisi inatokana na ukombozi wa Yesu. Niliposema sasa Baba, hii hapa kibinadamu mimi nishashindwa. Maana nilikuwa siwezi kaa dakika 5 kama sijakula kiloba, lakini nikala bangi, yani nilikuwa siwezi. Lakini nilipomwambia Yesu sasa hapa mbona naona kama inatosha, mimi kwenye utumwa sitaki kuwa mtumwa. Sasa Yesu hapa inatosha, naomba msaada wako. Nakwambia hivi, sikusikia kiu ya bangi, ya sigara, ya pombe kutokea pale pale. Ikaja mabadiliko ya kuzaliwa mtu ambaye leo unamuona yuko na unaweza kusema una miaka 50, mimi nakaribia 60 huko. Haleluya. Lakini kwenye hii kukaribia 60 mimi nilikuwa nishafikia 80 mpaka 90. Nilikuwa nikienda nyumbani, unasema ukweli, nilikuwa nikienda nyumbani mjomba wangu ananiambia ushamwamkia babako keshakuwa, yani baba aniambie shikamoo. Yaani mimi nilizeeka kuliko baba. Sasa unaona hii? Kwa hiyo nilishindwa kuitendea haki maisha yangu aliyonipa. Mungu amenipa maisha yenye thamani ya pekee yake sana nikiwa bado kijana, halafu eti baba aniamkie. Mjomba wangu alikuwa na utani mbaya kweli. Sasa haya maisha kuna kuabuse huu mwili na kuna kudhalilisha, kuna kuyadhalilisha maisha, na maisha watu wa Mungu yako mwilini. Maisha yako mwilini. Huu mwili ukianza kuupeleka, kwa mfano ukaanza kuulewesha, unachoka mapema. Sasa hivi vijana wenzio, vijana wenzio wenye kuupiga mtungi na kula bangi washakuwa wazee kuliko wewe. Yaani wewe ni kijana mtoto, lakini nisamehe kwa lugha hii. Wewe ni kijana mtoto, lakini hao vijana wenzio, vijana watoto wenzio sasa hivi ukiwaona wanatamani uambie shikamoo wewe dogo wewe. Lakini Yesu, ukikaa kwa Yesu anayetengeneza maisha, anayetutunzia maisha, watu wa Mungu hatuzeekagi ovyo ovyo. Haleluya. Kwa Yesu hatuzeeki ovyo. Kwa Yesu tunarejesha thamani ya maisha yetu, na hii ndiyo sababu ya Yesu kuja ili aturejeshee. Haleluya. Yesu amekuja ili aturejeshe. Tunaambiwa Yesu alipotembea wakamletea wagonjwa na wenye mapepo akawaponya.
Manake kwa Yesu tunaishi tukawa huru. Kwa Yesu hatuishi na mapepo tena. Kwa Yesu hatuishi kama watumwa. Kwa Yesu hatuishi kama tuliopelekwa tu. Tunaishi kama tulioletwa na Mungu aliye hai. Haleluya. Tunaishi kama watu wenye akili zao zilizotimia kutoka kwa Mungu ambaye amesema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa pumzi. Tukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 pale, anasema akachukua udongo akaufinyanga. Sasa naingia kwenye kuona mimi ni kazi ya peke yake sana kwa Mungu. Akaifinyanga, akafinyanga lile dongo, si lilikuwa kavu? Manake Mungu alifanya kazi ya kutia lile dongo maji, sijui maji ya namna gani, ambayo mpaka huu mwili ukiuangalia na nyama yake iko very flexible. Lakini wewe ukikuletewa udongo wa namna yoyote ukiufinyanga dakika mbili tu ukipulizwa na upepo ushakauka. Lakini huu mwili mpaka aondoke yule anayeongea kule ndani, na wenyewe nao ndo tena unaoza kabisa, unarudi kwenye yale mavumbi. Haleluya. Kazi yako na yangu mimi kwetu sisi ni kuhakikisha tunayalinda maisha ambayo ni zawadi ya peke yake sana kutoka kwa Mungu. Na ndio maana Paulo anasema miili yetu ni hekalu ni hekalu tena takatifu la Mungu. Kwa maana hiyo kwenye hii miili tunahitaji sana kuishi, kujitahidi kuishi kitakatifu ili maisha yetu at least yasogee. So nakumbuka zamani walikuwa watu wanaishi mpaka miaka 900. Lakini sasa hivi ukifika miaka 20, sasa hivi kwanza vijana wengi wanaokufa na miaka 20, 23, 27. Sisi wazee bado tunadunda. Haleluya. Ukijitunza, ukijua thamani ya maisha yako, ukayatunza maisha yako, manake umri utakwenda mbele zaidi. Wazee wenzio wengi sasa hivi wakikuangalia wanakuonea wivu, wengine hata meno hawana. Kweli sio kweli? Hey! Yaani wewe ukijiangalia wewe bado kijana. Mimi naongea hivi, juzi nimekwenda zangu nyumbani nikakutana na kijana wangu mmoja, kijana mwenzangu mmoja hivi, tumesoma darasa moja. Lakini yeye ni kakangu kwa sababu akanizidi miaka 2. Hey, nimemkuta dadangu anasema, unamuona mdogo wako? Sasa yule sio mdogo wangu kwa kawaida, ni kakangu. Lakini yani amekaa hapo na wanatengeneza sigara ile ya ugoro ya kutengeneza na gazeti. Sasa wamekaa na babangu kwa sababu babangu bado analitimua ile ugoro. Sasa nikawaangalia, sister yangu mkubwa akatoka. Akasema, umeona miako, yani unamuona mwenzio? Yaani yule kijana sio kanizidi tu miaka 2. Umri wake na baba vinaanza kulingana. Haleluya. Ameuchosha ule mwili, ameuchakaza ule mwili. Unajua kwa mfano ukahaba unachokesha mwili, unaunyambua mwili. Kama ni kahaba, hamna uzuri wenyewe. Humu ndani hatuna makahaba.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana unaziona sura zote humu zimechangamka kiyesu Yesu tu.
Amina, amina.
Lakini ukahaba unazeesha, una ngozi inasinyaa. Utamkuta mtu yuko anajitahidi kuichangamsha lakini bado inakataa, inarudi pale pale. Huyo vipi, una matatizo gani? Inarudi pale pale. Anajitahidi mpaka wengine anafanya mazoezi ya kukunjua uso lakini anajikuta bado huko pale pale, kwa sababu ule mwili unachokeshwa na zile shuruba. Lakini ndivyo ilivyo. Lakini ukimkuta kahaba amehama kutoka kwenye ukahaba labda miaka 2 iliyopita, anarudi kabisa kwenye ujana na anakuwa kama ni binti, basi unaanza kumshangaa, haka kabinti mbona kalikuwa kazee kazee hivi? Sasa kanaanza kumezewa mezewa mate. Ni kwa sababu Kwenye kuchokesha mwili. Lazima ukikutana na Yesu aanze kukukarabati. Akianza kukukarabati lazima utokee mtu mpya. Kazi halisi ya Yesu, amekuja ili tuwe na thamani halisi, original yetu ya kutoka kwenye uumbaji wa Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Unahitaji kuithamini ile thamani ya maisha yako ya kwanza. Lakini pia wewe unatakiwa uwe sababu ya wengine kuishi maisha yaliyo bora. Haleluya. Sasa kuna wamama wengine na kuna wababa wengine. Unamkuta mbaba ana watoto lakini anakula chips, alafu watoto wanakula mlenda. Kwangu mimi una thamani, usije ukasema unakula mlenda. Yaani unatumia 5,000 alafu watoto wanatumia 2,000. Wewe peke yako unatumia, mfano huu unaeleweka vizuri? Yaani wewe baba unatumia 5,000, wewe tu kama baba 5,000, alafu watoto na mama kule wanatumia 2,000 au 3,500. Unaiona hiyo? Yaani wewe ni bora kuliko thamani ya maisha ya wale kule ni bora zaidi kuliko ya kwako. Ukiwathamini wale wanaanza kukua na maisha bora. Watoto wakienda shule lazima wawe na akili, kwa sababu watoto wakienda shule wamefurahi, wameshiba. Baba akitokea, wow, daddy, sio baba tena, daddy, kuna kuwa na ubora hata katika lugha ile wale. Lakini kama unakula 5,000 alafu na 3,500, ukirudi kwa mama unamkuta mama hapa, hata ukisema Bwana Yesu asifiwe, hivi wewe Bwana Yesu asifiwe, hapo ukute ujue kuna upungufu wa thamani ya maisha ya mama na watoto. Na sasa unajikuta kama baba, yani una mama na watoto, halafu umetoka kwa mfano Mwanza, umetoka Kenya, whatever you came from, umetoka kule, halafu ukifika hapa unaangalia hamna anayenijua. Halafu unakuja Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ushaangalia, ushaona kuna vibinti hapa vinang'aa hapa. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mimi naitwa Shadrack, ni mgogo niliyeokoka, nampenda sana Yesu, lakini bado sijaoa. Hallelujah. Mimi ni single. Hallelujah. Nategemea siku moja Mungu atanipa mwenzangu. Siku moja bado sijamuona. Kumbe nimeona vitu alafu nimeacha watoto wanne kule. Hallelujah. Sasa naangalia, naanza kunyosha, nanyosha macho. Naona Na NICC Yesu ametengeneza kuna vitu. NICC Mungu katengeneza, kaweka vitu. Sasa ukiangalia hichi hapa unakiona, hichi hapa, hichi hapa, hichi hapa, mara unachanganyikiwa. Okay, mimi ni mwimbaji. Ni mwana praise. Ili upate kukamata kwa urahisi hapa. Unafika kwenye praise team. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kule mimi nilikuwa mwalimu wa praise. Kwa hiyo naweza nikatunga hata nikaandika mistari, tukaja okay. Basi unakwenda kusikiliza, unaanza kuangalia, unachomoa mstari hapa, unachomoa. Nikwambie kitu. Shetani, ukiingiza mawazo ya kishetani kichwani, kuna kuwaga na ubunifu wa ajabu. Yaani ukiingiza mawazo, ukiingiza namna fulani ya kishetani ndani yako, basi unapata kuwa mbunifu wa ajabu. Unakuja na mistari kweli hapo. Jana nimekaa nikaja na kitu. Bwana Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote. Alafu watu wamepiga makofi, wow! Ye, kumbe unaweza kuwa, kumbe hapa kuna mtu ambaye unataka kumsababishia uharibifu wa maisha. Hallelujah. Hapa kuna mtu ushamlenga, unataka kumharibia, unataka kumharibia. Na mabinti zangu, hebu basi kuweni makini na nyie.
Sio kila mtu anayekuja anakuambia mimi nataka kuoa useme anakuoa. Wengine madaivu anakuambia gani siku zote mimi napendaga sana kuongea hivi. Anadaivu kutokea Mwanza anakuja kuibukia Nungwi. Vipi? Kwani nyinyi hamjawahi kukutana na watu wana waume zao, wanawake zao na watoto wao alafu anakuambia mimi nataka kuoa? Hamjawahi kukutana? Lakini sio humu ndani. Lakini sio wamo ndani humu. Kama humo ndani humu ushindwe kwa jina la Yesu. Sisi tunahitaji kuthamini maisha ya watu wengine. Tunahitaji sana kuboresha maisha ya watu wengine, sio kudhoofisha maisha ya watu wengine. Sisi ni barua tunaotakiwa tukisomeka, watu wengine wajifunze, wapate kugeuka na wamgeukie Mungu, wamjue Mungu kupitia wewe. Sasa una watoto watano, alafu unakuja kusema mimi tu na mtoto mmoja, lakini pale nilimzaaga tu. Sasa sijui wanatumiaga, sijui tunatumiaga lugha ya bahati mbaya. Hivi mtoto anazaliwaga kwa bahati mbaya? Ilitokeaga tu, Kiswahili kinatengenezwa tengenezwa, ilitokeaga tu akazaliwa mtoto, kwa hiyo na mtoto mmoja. Kumbe wengine wako form 3, halafu umeshindwa kuwapelekea hata uniform, viatu vinatembea, viatu vimetoboka. Ni kwa sababu umeshindwa kuthamini. Ukidharau wale wanaokuangalia wewe, unajidharau mwenyewe. Nakwambia hivi, hata kama unakula chips, hata kama ujipige sopsonga namna gani, hautaonekana kuwa umejipiga sopsonga, kwa sababu wale wanalalamika. Hakutakuwa na baraka kwenye maisha yako. Ni lazima uwatengeneze, uwategemeze walio wa kwako, ili maisha yako yawe bora. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kujiangalia, kujitunza wewe kwanza, halafu wengine. Muhimu sana, muhimu sana kwa vijana tunaokwenda kuoa, na naongea mara nyingi, ni muhimu sana tusioe kizamani. Zamani wakati tunaoa, tulikuwa tunaoa kwa sababu tumefikia umri. Umefikia miaka 21, wazee wanakuambia sasa baba, huu ni wakati, unajua wewe unatakiwa uwe baba. Halafu mtu mwenyewe huna kazi, huna biashara, unalala kwenye mkeka au kwenye ngozi. Kwetu sisi tunalala, hatunaga mikeka, tuna ngozi za ng'ombe. Bado unalala kwenye ngozi ya ng'ombe, wewe unataka kulala, kuoa. Umesikia kesi hiyo? Alafu unaoa kwa sababu ya shinikizo. Yaani usifanye hivyo, na mabinti nanyi msiolewe tu kwa mhemuko. Haleluya. Maisha, asili ya maisha ni furaha. Asili ya maisha ni furaha. Ukimuoa mke na mke akiolewa na mume, kinachotafutwa pale ni furaha ya utimilifu wa uungu katikati ya hawa wawili waliofanyika mmoja, kama wale pale. Mnaonaje hiyo? Lakini si ni safi eh? Lakini msije mkaisahau ile siku niliyoshuhudia. Yaani ili muwe na maisha yale yale, msisahau ile siku. Yaani kila kukicha nyi wapya, ndoa yenu inaanza upya kila siku. Yaani kama mmemkorofisha mwenzio jana, alafu ukirudi mume wangu, unajua leo tunafunga ndoa yetu. Alafu ndoa yetu vipi? Mume wangu, jana naona kazi sijafanya vizuri, leo tunaanza upya. Alafu mnaanza upya. Na wokovu wetu tunatakiwa tuufanye hivyo hivyo, tuna renew kila siku. Yaani wewe zalisha wokovu wako kila siku, you be a new every day. Utajisikia kuwa hata safari ya kwenda mbinguni, watu wanasema kuna uzito kwenye safari ya kwenda mbinguni, ni inakuwa nyepesi na una urahisi kwa sababu wewe unaitengeneza kila siku. Sasa ukitaka kuiona mbaya zaidi, anza kwanza nilikuwa sijasema kitu kimoja, msije mkazoeana nyinyi.
Yaani Norin, usije ukamzoea huyo kijana. Wewe kijana, usije ukamzoea huyo mama. Yaani awe mpya kila siku. Nisameheni, ni wanangu nakupigieni mifano lakini ndio tunakwenda. Yaani kwenye upya ndipo tunapokuwa hatuwezi kumchoka mwingine. Yaani tunakuwa wapya kila siku. Na ndio maana kwa Yesu jamani, ukitaka kuona utamu wa Yesu, wewe zaliwa na Yesu kila siku. Zaliwa na Yesu kila siku. Mtegemee yeye kuwa yeye ndiye kila kitu kila siku. Unapomzoea mke, Mungu kaumba wengi sana. Huyo binti bado ananga, binti yangu unamuona huyo? Chuma hicho. Lakini ukimzoea kuna wale wa pembeni wengine. Unajua kuna wale wengine wanaoona wewe kwa nini ulikwenda kumuoa Nolini? Halafu ataanza kujikatisha pale. Kaka, Bwana Yesu asifiwe. Hivi hajambo mkeo? Anakuhusu nini kwani mkeo wewe? Basi nisalimie. Haya nitamsalimia siku ya kwanza. Mara siku ya pili. Basi kaka, basi kaka, basi kaka he. Anajihesha. Fukuza. Anataka kuchafua maisha. Tunachoongelea hapa ni kuhusu maisha. Tunahitaji kutengeneza maisha. Mimi nimepewa vijana. Kwa hiyo naongea na vijana. Mzee Mbise, na wewe ni kijana. Hallelujah. Japo kuwa tume expire lakini tumo. Sasa ninachotaka kuongelea kwenye maisha, unaweza kuwa sababu ya kuharibu maisha ya mtu au watu wengine. Na inawezekana ukaanza kuharibu maisha yako halafu ukasababisha kuharibu maisha ya watu wengine. Maisha ni tunu ya peke yake sana tuliyopewa, na tunahitaji sana kufanya ulinzi kwenye maisha. Ukiwa mwongo, nikikuongopea na wewe utamuongopea mwingine. Nikikuongopea, kwa mfano nimekuahidi, halafu na wewe ukamwahidi mtu kutoka kwenye ile ahadi niliyokuahidi, nimesababisha tumekuwa waongo, na yule uliyemwahidi na wewe kule naye ana. Kwa hiyo kanisa lote tunaweza kuwa waongo kwa sababu nimesababisha. Kuna mtu ananielewa anafundisha nini? Mtu mmoja ananielewa anafundisha nini? Kwa hiyo ili tuyafanye yawe maisha yaliyo bora, watu wa Mungu tunahitaji sana kuwa makini kuyalinda na kuyatunza maisha yetu. Haleluya. Tuwapende watoto, tuwapende waume zetu, tuwapende wazazi waliotuzaa na tuwapende pia walezi. Yaani ukitaka kuyafanya maisha, tukitaka kuyafanya maisha yawe mazuri na ni bora, tunahitaji sana kusababisha upendo utokanao na Mungu. Tunapopendana manake siweze, kuna haya nayoongea ya mtu kuja ana wake, ana tena sio alikuwa na mke, ana wake wawili, halafu alipofika sehemu fulani Dar es Salaam nako akazaa kule, kuna sitaji mkoa kule, ametoka ana watoto wanne, amefika Dar es Salaam amezalisha watoto wawili, amekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwinjilisti, naitwa Shadrack, na anapiga injili huyo. Akisimama anakubalika kabisa kama mwinjilisti. Lakini nilipata kuchumbia, alafu uchumba ukaharibika kwa sababu mchumba wangu alikuwa amechumbiwa, kumbe alizalisha kabisa pale hapa hapa. Mimi nikamkubali kijana. Sasa kuna wakati alikuwa anataka kuoa. Mara nasikia yule ana watoto, kuna mtu kumbe humu ndani naye akawa anamfahamu mpaka anakotoka. Sasa kwenye kuongea ongea habari, na ndio maana nasema mabinti mnatakiwa kwenye idara yenu muwe mnakutana. Kwa Kwenye kuzungumza zungumza, yule jamaa kumbe alikotokea, bahati nzuri kuna mama mmoja na yuko mnu ndani anamfahamu. Yule ana mke tena na watoto. Anataka kuoa. Jamaa alipokuja shtukiwa kama kumbe yule mama anamfahamu, katoka Baruti mpaka sasa hivi sijui yuko mtaa gani. Haleluya. Sasa yani kule watu wa Mungu, hebu tuwapendeni wa kwetu. Tusiwe sababu ya kudhoofisha maisha ya wengine. Tuwe sababu ya mimi nikikwambia hivi, mimi najidai kuwa mimi. Najidai kuwa? Kwani wewe unajidai kuwa wewe? Unajidai kuwa wewe? Hujidai kuwa wewe? Unajidai eh? Safi kabisa. Unajua kama hujidai kuwa wewe, iko hivi, wanachotaka ndicho unachofanya, lakini sio unafanya kile unachotaka kuwa wewe. Na pale ndipo tunapofeli, lakini sio wana NICC. Usichukue, nilikuwa naongea na vijana wangu, usichukue vitu kutoka sehemu fulani ukaviunganisha kichwani mwako, halafu ukafanya maamuzi kutokana na vitu ambavyo umevichukua kutoka sehemu fulani ukaviweka vikawa vya kwako, halafu ukavifanyia maamuzi, pale utakuwa sio wewe. Hii nikiunganisha unganisha hivi mnanielewa naongea nini? Yaani nimechukua wazo la kutoka kwa mtu sio langu, halafu nimechukua wazo la kutoka kwa mtu nikaliweka kwangu, halafu nikalifanyia kazi, halafu nikalitolea maamuzi. Unafikiri nitafanya sahihi? Sio la kwangu, haliwezi kuwa sahihi. Na ndio maana nasema hivi, kuwa wewe, usikatae ushauri, lakini ushauri lazima uchukue machujio kama mawili matatu. Kuna lile lenye mashimo mapana, lichuje liondoe zile chenga chenga kubwa, halafu ondoa zile chenga chenga tena, halafu ondoa chenga chenga, ibaki ile poda.
Amina.
Ile poda ndio itakuwa wewe sasa kule chini. Lakini ukichukua tu kwa sababu mchungaji kasema, jamani, sio kila mchungaji anayesema, sio kila mchungaji anayesema akasema kama ilivyo. Usikii naelewa na nini? Maana wachungaji wengine hapa mchungaji huyu, mimi Bwana Yesu asifiwe. Alafu unajua unakuta nina vibinti kama vitatu vinne humu kanisani, vyote vyangu. Mchungaji huyu. Kwa hiyo unahitaji uwe makini na mimi. Sijui mtu mmoja ananielewa naongea nini. Ni mchungaji lakini ni vurugu. Kwa hiyo unahitaji sana kuwa makini na nani? Unahitaji kuwa makini na nani? Mchungaji huyu hapa. Uwe makini naye. Mwalimu wa kwaya, kuwa makini naye. Mwalimu wa praise, kuwa makini naye. Mwalimu wa watoto, na wewe umo kwenye listi hiyo. Tunaosimama mbele tuna shida kubwa. Mara nyingi wengi tunakuwa tunabaki mwilini. Ninaposimama mbele hapa, kumbe napiga darubini. Hapa nishaona pale, nishaona pale. Binti yangu Bwana Yesu asifiwe. Na kuingizia kwa 2000. Mimi nikikuingizia 2000 nirejeshee 2000 yangu.
Kabisa.
Hallelujah. Kwa sababu nitakuharibia maisha. Na nikikuharibia maisha, maana yake wewe utaanza kuishi kwa kulalamika. Na mimi kitu kimoja ambacho kwenye maisha sipendi, usije ukawa sababu ya mtu mwingine kulalamika kwa ajili yako.
Amina.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo maisha ni kitu cha pekee yake sana ambacho tumepewa na Mungu na ni mali ya Mungu, tuishi kama Mungu anavyotaka na anavyopenda. Haleluya. Mimi sihubiri, nafundisha. Na ninachofundisha hata kama ukinyesha kidole useme hapo mchungaji mimi sijakuelewa, mimi narudia.
Muhimu sana kuangalia kwenye maisha ni kujitunza na kujilinda wewe, halafu waangalie na wengine. Sasa mara nyingi tunakuwa tunajijali, ikiwezekana unajijali wewe, halafu wengine hawana thamani. Yaani wengine, kulikuwa na rafiki yangu moja akawa anaona sifa sana, nikawa simpendi sana, halafu akaona kama namchukia. Rafiki yangu alikuwa na mwanamke wake. Huyo mwanamke wake alikuwa na mabinti wawili. Kwa hiyo kachakaza mama, kachakaza binti mkubwa, alafu kachakaza binti mdogo. Halafu akaja siku hiyo, mimi niko bwa. Ananiambia da, hey kaka mkubwa, alomi noma eh? Yaani anajiona kama shujaa fulani. Alomi noma. Sasa hivi nimetoka kumalizia lile yai. Anajiona, sijui kuna mtu ananielewa naongea nini. Yaani anajiona ni balaa. Yaani ni laana kweli kaka. Yaani yeye anapoongea anaona yani tena yani alomi noma. Vipi? Sasa kwa sababu niko bwa, yeye anaongea na mimi naongea. Yaani yeye ulevi wake ni kila bangi, yeye ni adui wa bangi. Lakini yeye kwenye, jamani, tuwaheshimu watu wengine na maisha yao. Sasa kale kabinti kadogo kakaja kakashtukia kama kumbe kashapitia mama, kashapitia na baba, na mdogo wake na dadake, sorry. Kalivyoshtuka kakamfuata, yeye alikuwa dereva, kakamfuata, kakachukua ule ufunguo wa gari kakaondoka. Sasa huyu jamaa yuko na mke, kumbe kwa sababu ya ile tabia, yeye ni dereva, tena dereva wa kampuni, hapeleki mahitaji ya kutosha kule. Ukioa peleka matumizi halisi nyumbani kwa mke na watoto. Ukioa, ushaoa, unategemea kuoa eh? Utegemea hata kuoa? Alo, wewe ni shida kweli. Ukioa, ukija kuoa, siku hiyo ukija kuoa, akili yako usimwangalie mwanamke mwingine yoyote. Unajua raha ya ndoa iko hivi. Ngoja nikupe basi kidogo. Raha ya ndoa iko hivi. Ukishampata yule ambaye Mungu kakupa kwako, basi kwa kawaida haya macho si anaona, lakini anakuaga hayaoni hao wengine. Yanakuaga si anatazamaga hivi hata sielewaki. Yaani anakuaga hayaoni. Lakini ukiona jicho lako limeanza kumuona yule wa pembeni pale, likemee tena kwa jina la Yesu. Ni mbaya ukimuoa mke halafu ukaruhusu macho yakaenda yakakamata. Ujue Mungu hajawahi kukosea. Ushawahi kuona Mungu anavyofanya? Unaona ama binti wote waliomo humu ndani wamo karibu 200 hapo. Ukiwaweka mstari hivi hakuna mmoja anayefanana na mwingine. Sasa kama akili yako haina akili, unajua kuna akili lakini hii akili inaweza kuwa haina. Na ukimuona mtu wa namna hiyo ujue akili yake haina akili. Ana mke lakini anajifanya mtazama hapa, kumbe jicho limepitiliza. Watu wanajuaga kuona. Akiangalia hapa wewe unaona kama kaangalia hapa, kumbe kama lienge fulani kameangalia kule. Alafu kakiangalia kule. Kuna watu wataalamu hawamo humu ndani. Na kama humu ndani basi kwa jina la Yesu na upone. Na kama hutaki kupona, nakwambia hivi, utakuwa unatafuta pesa, sikulaani, naongea ukweli. Utakuwa unapata pesa, pesa yako yote itakuwa haina kazi. Na utabaki unafanya kazi kwa nguvu, alafu unapata pesa, pesa ukiitia mfukoni inaingia na inatoka. Kwa sababu laana ya zinaa haina baraka.
Zinaa inapokuwa imekukolea wewe, unafikiria kila unayekwenda kumkumbatia ni anabariki, una enjoy, lakini kumbe unazoa madude ya kukufunika, halafu unakuwa nitumie lugha gani? Unakuwa hujitambui, unakufa seli za ufahamu kwenye akili, unakuwa hujitambui. Wewe kinachobaki umepata 2000, 2000 umeipata hapa yule binti siku nyingi sija, hebu ngoja, mara ushairusha, mara leo umenikumbuka, asante. Kumbe unaona nimekumisi. Wakumbuke wa kwetu. Haleluya. Ukiwa unakula vizuri, hakikisha baba kama unaye na mama wanakula vizuri. Kuna watu wengine wanasahau, wanawasahau wazazi. Ndio maana unaona hata pesa unaoipata, unaipata pesa kweli, lakini pesa yako haina uzito. Ni kwa sababu hujatamkiwa baraka. Haleluya. Sasa ili maisha yako yawe bora, usiwasahau walio wa kwako. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananifahamu naongea nini darasani. Ili maisha yako yawe bora, usiwasahau wa kwako. Ukiwasahau wa kwako, kama sisi wenye watoto, hakikisha watoto wanajua kama baba anafanya kazi na analeta matumizi. Hakikisha mkeo anapendeza kuliko wanaoonekana wale unaowaona. Na nasemaga hivi, mke wako lazima avae, alafu hata ukitembea na kipesi nyanya, yani uwe na mchaniko mchaniko, lakini jamaa wakiangalia, wewe mwenyewe ukiangalia kifaa unaona alo mimi na kifaa. Alafu jamaa wengine abaki wanameza macho tu. Lile jamaa ukiliangalia lenyewe lilivyo, yani kama halielewi, lakini hebu angalia watoto wake walivyo. Yule jamaa anawapenda watoto wake. Yani ile jamaa linawapenda watoto wake. Jamaa wanaanza kwa bwana, bora yani na mimi niige kama vile vile jamaa linapenda watoto wake. Jamaa linapenda watoto wake. Ile tayari ushauza pale, unajua. Kwa kupenda watoto wako ushawahubiria watu. Na mimi mwenyewe sasa hivi style ya yule jamaa bwana. Yule jamaa watoto wake kwanza wanakula vizuri hivyo. Yule jamaa ana nyumba, amejaja, watoto wake wanalala pazuri. Sasa wewe unalala kwenye gorofa pale rafiki yangu, alafu watoto wanalala kwenye kunguni wanawatafuna. Usisababishe kama hivyo bwana, tutengeneze maisha ya watoto wetu na watu wetu yawe bora vile vile. Haleluya. Hebu tusimameni watu wa Mungu. Maisha yako ni zawadi ya pekee yake sana, usijisahau. Mwamba wenye imara, wako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote mimi sitimizi. Kama kuna mtu unataka kutengeneza na Yesu, kama kuna mtu yeyote anayeona anataka kutengeneza na Yesu, upite mbele tuombe pamoja ili uanze na Yesu. Kama unahisi kuna sehemu hufanyi vizuri, basi upite mbele tuombe pamoja ili uanze vizuri na Mungu. Aja msalabani, mimi nilitubu nivike, nami ni mnyonge Mimi niosheni sitafaa, mimi sina nikungoja chini, mimi nakwenda kaburi, ni kweli ni papa mbinguni, mimi nakukuona enzi kweli roho yangu na iwe mimi rohoni mwako wewe. Kama unaona ndani yako unataka kutengeneza na Yesu, upite mbele utengeneze na Yesu.